Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walahu, amma ba'd. Baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rahma na amani Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, watazamaji wetu wapendwa, channel yetu Kauthar TV 24 hours, hapa tuko katika sehemu ya Mbita kama tulivyosema kwa masiku kadhaa, na leo bimaunati Allah subhanahu wa ta'ala tumefika sehemu hiyo, na hapa tuko katika nyumba hii ya Allah subhanahu wa ta'ala. Lengo na kusudio ni kuja kukumbushana, kuhamasishana, kuwezeshana risalati Allah subhanahu wa ta'ala na taalimat za Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Naam Sheikh, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Naam. Wa alaikum salam.
Hapa tuko na mzee wetu huyu Abubakar Janja, si ndio jina lako Sheikh wangu?
Eh, Abubakar Janja.
Abubakar Janja, huyu ni mzee wetu, mwanaharakati mkongwe wa dawa huyu. Sisi wajukuu. Kwa mzee wangu, hapa ni wapi?
Naam. Hapa ni Mbita.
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 Na msikiti wetu, msikiti unaitwa nini? Unaitwa msikiti gani?
Nino wale wenyewe.
Sote tu wageni hapa.
Sote kwa geni. Udzinare uno
Msikiti ni wapi?
Abubakar.
Masjid Abubakar.
Abubakar.
ni Masjid Abubakar.
Mashaallah.
Abubakar Mbita.
Mashaallah, mashaallah. Naam.
Masjid Abubakar Mbita.
Naam. Inshallah. Labda ni mara ngapi kufika sehemu hii kwa ajili ya dawa, Sheikh wangu?
Mimi hapa.
Kwanza wameanzisha huyu mama.
Mama.
Hapa unaona hapa palikuwa msikiti wa Dongo hapa.
Aha, pale. Ndio.
Ni huyu alifufua. Ulikuwa umekufa kabisa.
Ndio.
Baada ya kufufua alafu ndio tumepata huu, lakini kwa ajili ya huu. Kama si ungepatikana.
Kwa hiyo kama nilivyotangulia kusema kwamba huyu ni mzee wa harakati.
Sawa kabisa.
Mzee ambaye kwamba anajituma katika masaili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Nafikiri Sheikh wangu Amiri hapa alikuja akasema kwamba mzee wangu huyu hata kama yuko shambani na matope yake, ukimuita tu kwa ajili ya harakati za dini, hata miguu haoshi, anatoka hivyo hivyo.
Kabisa kabisa, hiyo ndio
Anatoka na matope yake kwa sababu ameitwa kwenye amri ya nani? Ya Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Yawa.
Labda shaka wangu kama mwenyeji wa msikiti huu Abubakar As-Siddiq katika sehemu hizi za Mbita, furaha yako ni gani au maoni yako ni gani kwa watazamaji wetu ambao watatuona hapa kwa kongamano ambalo tuko nalo la dini na mawaidha mbalimbali?
Furaha yangu kwanza ni kumshukuru Allah kwa sababu muda uliowekwa tukapata habari na tukatangaza, Mwenyezi Mungu akatufikisha kwanza, na leo wanatuletea wageni wale tu tulikuwa tunakusudia. Kwangu kwanza ni furaha kutoka kwa Mwenyezi Mungu, na mimi pia kufika hapo ni kuleta karibuni wageni kwa furaha ya msikiti wa Mbita Abubakar.
Asante sana, asante sana. Mwenyezi Mungu awabariki.
Amina.
Nasi tumefika. Kwa hiyo wale tuliowaambia tutaenda Mbita, Abu Hassanat ashafika Mbita, na tumechukua kipande baada ya kipande.
Ndio huyo.
Tulipokuwa tunatoka Likoni, tumechukua kipande kimoja cha clip fulani kuwaelezea kwamba sisi tunatoka hivi.
Naam. Naam.
Tukaja mpaka Jamia Masjid pale, tumekaa kama nusu saa pale Kwale kwanza, tukarekodia pia tukio. Tumefika msikiti mwingine hapo kwa Zakaria Kafichoni, pia tumesimama kama dakika 15 hapo, tukasalimiana na ustadhi, ilikuwa yuko hapo yeye, akatufurahi sana tuswali pale Juma, tukamwambia hapana, sisi mpaka pale
Kapichoni. Alikuwa amesharudi.
Baka hapo.
tunapokusudia, na Mwenyezi Mungu akajalia tukipata swala ya Ijumaa,
Amina.
Naam.
na kwa tufikia Mwenyezi Mungu na swala ya Ijumaa nimeswalisha mimi.
Kabisa.
Ushaona? Kwa hiyo ile nia yetu imetimia, na tuombe Mwenyezi Mungu atufikishe salama siku ya Jumapili, na kile ambacho kwamba kitatolewa hapa kiwe na faida kabisa, kiwe na faida kwetu sisi ambao tutazungumza na kwa wale ambao kwamba watakuwepo kwenye kusikiliza.
Naam. Naam. Amin. Naam. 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 Naam.
Lakini kauli yetu ni kwamba tumefika kwenye msafara tulikuwa tukizungumzia kwa masiku, na zile zawadi za nguo ambazo kwamba zilitolewa zimefika na tutazigawiza insha Allahu
Naam. Naam.
Kabisa.
Taala kesho Ijumaa mosi
Amina.
Naam.
kwa wale wakazi wa hapo.
Hapa pia.
Yule ambaye kwamba kutakuwa na saizi yake atakayepata atamshukuru Allah, na ambaye atakosa basi Mwenyezi Mungu atampatia makhraji nyingine.
Amina.
Naam.
Amina.
Inshallah, lakini tuna zawadi
Lakini na imani zitatosha.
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 Kwa sababu zilikuwa nyingi, mpaka jamani, gari ndogo hizi zitaenda Mangawani, zinazobakia
Gari ndogo. Zile zilizobakia zitaenda Mangawani.
Zitaenda Mangawani tarehe 21 tuko Mangawani.
21 mwezi wa 9.
Mwezi unaona. Tumeenda pale Ijumaa iliyotangulia.
Nilikuona.
Tukawaambia Sisi kila siku tunaenda Duruma.
Nilikuona na kikosi pale.
Na sisi ni wazaliwa wa huku Mangawani.
Kabisa.
Tukaalika wale vijana wote wamesoma Mangawani tukutane pale. Mwenyezi Mungu alita mtihani. Fika pale siku ya Ijumaa dakika 15 za khutba, khatibu khutba inamshinda anaanguka juu ya mimbar.
Inna lillahi wa inna
Kisunzi kimempata pale, khatibu anakaa chini.
No.
Sisi tukasema ngoje, tunaangaliana kama kuna mwenyeji apande aendeleze ni Ikawa kimeumana, ikabidi nipande tena.
au nini?
Panda shekhe. Haya, yule shekhe kwa mweka kando.
Yule shekhe akabidi akae kando.
Akakaa kando.
Fahamu ilivyorudi akasimama pole pole, akaenda kaosha udhu wake tena akaenda kukaa.
Kasikiza hotuba sasa.
Akasikiza
Hotuba inaendelea.
Baada ya kumaliza na swala, kulisimama mzee kama mzee wangu hivi Abubakar Janja, akawaambia wenzake neno hili moja tu, azee somesani anache.
Huyo mzee yani yakasema hilo moja, ase anache.
Somesani Anache, yani somesheni watoto Lao sio ndugu zetu hawa kutembelea leo, ingekuwa chombo kimeshazama.
kabisa. Ilikuwa kimezama hiki chombo kweli kabisa, kila mwanga katoka.
Na hata sisi huku watu wa Mbita, wale wenyeji akiwepo ndugu yangu Sheikh anaitwa nani?
Naam.
Abu Daud.
Abu Daud.
Daudi vya bule nyamao sheshe.
Mashallah. Kama una watoto wasomeshe.
Inshallah.
Tena dini.
Inshallah.
Dini,
Wanakuja hapa.
Wanakuja hapa. Sheikh pia wa huku huku.
Ah, huyu anatoka
Huyu anatoka
Mbuluni.
Huyo tena
Wa Mbuluni.
Ni wa kikosi cha huyu.
Ndio. Mashallah. Kwa hiyo tukawaambia tukapata sababu, kwa sababu tulikuwa tumeenda ili hizi kongamano pia kule zifike.
Si ndio?
Sasa tukasema kabla tuite wenzetu, acha tuanze sisi wenyeji wazaliwa wa huko.
Niliona shekhe.
Tukawaambia sasa sikizeni. Maadao sema somesana che. Tarehe 21 tunaanza kongamano la sisi atwa ba Mangawa ni mwanzo.
Baba.
Anu adigo mwanzo. Alafu ndo tuinyayawe waedze bana. Lakini kabla watu waje hapa, tuanze na sisi kwanza.
Nyinyi wenyeji.
Tuje msikitini mapema na vijana wetu na bibi zetu na shangazi zetu wote wafike hapo.
Naam.
Tuje tukumbushane sisi kwanza siku nzima kuanzia saa 3 asubuhi Ijumaa mpaka saa 12 jioni. Alafu ndo hapo tutatoa tarehe ya kina mzee Abubakar Janja wafike kule Digo.
Okay, mashallah. Nilimuona huyu nasema Abu Hasanati yuko Mbuguni. Amba yeye kila akiwa na mhadhara mpaka uchapishe kwenye nini. Kwa hivyo kama hiyo simu yako iko haraka kuchukua. Ah, saa hizi hata kuna mahali anasema tu salamu yako hapo, hebu isalimia.
Kwa inshallah Mwenyezi Mungu atupe afya sote.
Amina.
Furaha yetu ni kwamba sote tumefika salama.
Kabisa.
Na wale ambao wako njiani Mwenyezi Mungu awafikishe salama na atupatie wasaa mzuri tuweze kukumbushana inshallah. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Salam.